Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na mawazo matatu ya biashara yanayohusiana na magari ambayo unaweza ukayafanya kwa mtaji mdogo ama kwa mtaji mkubwa, kutegemeana na wewe na uwezo wako. Na kuomba utazame hii video mpaka mwisho na usubscribe na kulike na comment na kushare ili channel yetu iendelee kukua kwa ukubwa zaidi. So, magari ni biashara kubwa ambayo actually nitashare ideas nne. Ni biashara kubwa kwa sababu magari yako mengi, yako ya aina mbalimbali, yako magari madogo, yako magari ya kati, yako magari makubwa, yako magari ya kifahari na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa wingi wake katika sehemu zote inamaanisha kwamba hiyo ni biashara. Ni biashara kutokana tu na wingi wa magari uliopo hapa nchini kwetu. So idea ya kwanza kwenye upande wa magari ambayo unaweza ukaifanyia kazi ni kuuza spare parts za magari. Spare parts za magari. Iwe sijui ni matairi, iwe sijui yani spare mbalimbali ambazo vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kutumika kufanya marekebisho katika magari, basi wewe unaweza ukaamua ukawa ndo duka lako linauza. Vifaa, biashara ya vipuri tunaita kwa Kiswahili sahihi, inaendana na vitu kama kuuza oili, si kuuza grisi na vitu vingine vinavyofanana na hivyo ambavyo vinatumika katika aidha kufanyia service magari ama kuyafanyia marekebisho magari pale ambapo yanakuwa yana ubovu wa aina mbalimbali. Sasa ukijaribu kutafakari kwamba ni magari mangapi ambayo yanaharibika kwa siku. Unajua kitu kama gari ni wear and tear. Kadiri kinavyozidi kutumika ndivyo ambavyo kinazidi kuharibika, au vile vitu vilivyokuwepo vinapoteza ubora na hivyo kuhitajika kuwekewa vifaa tofauti au vifaa vipya vya kulifanya gari liweze kuendelea kufanya kazi na kuwa katika ubora mzuri. Kwa hiyo ni biashara nzuri ambayo unaweza ukaifikiria ukaitafakari. Ni kwa wanaume, kwa wanawake. Najua wanawake wengi tunapenda biashara ambazo ziko fancy, zinafanana na mwanamke kama urembo na vitu kama hivyo, lakini kama mwanamke ukaamua kufikiria pia nje ya boksi, hii ni biashara mojawapo ambayo unaweza ukaifanya, sio kwa wanaume peke yake. Kwenye upande huo huo wa magari, ukiachana na spare parts, unaweza kufanya biashara ya garage. Na garage sio lazima wewe ndio uwe fundi. Unaweza ukawa tu una eneo ambalo limethibitishwa na mamlaka za eneo uliopo kwamba zinaweza kutumika, hilo eneo linaweza kutumika kama garage, and then wewe ukawa kama supervisor wa kuorganize mafundi. Kwa hiyo kazi yako inakuwa ni mbili: kusupervise mafundi namna wanavyofanya kazi ziwe katika kiwango cha ubora, lakini mbili, wewe uwe na kazi ya kutafuta wateja, kwa sababu fundi anaweza kuwa anao ujuzi wa ufundi lakini hajui namna ya kutafuta wateja. Although akifanya kwa muda mrefu, wateja wanaweza wakawa wanajitengeneza wenyewe kutokana na ubora wa kazi anayoifanya na uaminifu wake na mambo kama hayo. Lakini wewe utakapoanzisha ofisi yako ya garage, ukatafuta mafundi wako kadhaa, ukawaorganize hapo, mkawa mnakubaliana, pengine malipo yanaweza kuwa kwa mfumo wa kazi zinazopatikana na kazi ambazo fundi anafanya, ama mkakubaliana kwamba mfumo wa malipo ukawa ni kutokana na mshahara wa mwisho wa mwezi. Hayo yote ni makubaliano. Kwa hiyo kitu kikubwa utakachohakikisha unafanya ni kutafuta wateja kwa kujitangaza kadiri iwezekanavyo, kwa kuonyesha ubora wa kazi mnazozifanya, kwa kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika kwa uaminifu. Mtu anapoleta gari yake garage, asijikute kwamba anapokuja kuichukua imetibiwa kitu kimoja alafu imenyofolewa vitu vingine. Hapo utakuwa unapoteza mteja, utakuwa unapoteza uaminifu, mteja ambaye angeweza kurudi tena wakati mwingine, ama mteja ambaye angeweza kukurecommend kwa mtu mwingine akaja akatengeneza gari yake kwako, unakuwa umempoteza. Kwa hivyo ni lazima kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa ubora, lakini kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika katika kufanya marekebisho Kama mteja umemwambia kuna option mbili, kuna original alafu kuna nyingine ambayo ni ya gharama nafuu, yeye ndo achague. Usije ukampa bei ya original alafu wewe ukaenda kununua kifaa ambacho ni fake, akikitumia ndani ya muda mfupi tena gari imeharibika, utakuwa unajiharibia ofisi yako, utakuwa unajiharibia biashara yako. Kwa hiyo muhimu sana kuhakikisha uaminifu na ubora wa kazi unakuwepo. Hiyo ni biashara ya garage. Na garage vinafanyika vitu vingi: service za kawaida za magari, marekebisho ya magari mabovu, upakaji wa rangi. Unaweza ukaangalia katika vyote hivyo, either uanze na vyote ama uanze na kile ambacho unaona utaweza kukimudu. Unaweza kusema kwamba wewe gereji yako labda ni kufanya service peke yake, hicho ndio unachokimudu kwa wakati huo, ukaanzia hapo and then ukatanua wigo wa biashara yako kadiri muda unavyozidi kuendelea. So hiyo ni idea ya pili. Lakini idea ya tatu kwenye upande wa magari, unaweza ukiwa una capital nzuri ukawa unanunua magari ambayo ni mabovu au yani ni mabovu kwa asilimia kubwa, na yule anayeuza anauza kwa bei ya chini sana kwa sababu anaona gari ni bovu na inakubalika kwamba auze kwa bei hiyo ya chini kwa sababu gari ni bovu. Wewe utalinunua lile gari kwa gharama nafuu and then utakwenda kulifanyia ukarabati na kulipimp, kwa Kiingereza tuseme, ukaliboresha na kulifanya libadilike kabisa tofauti na lilivyokuwepo. Kwanza kuanzia kwenye ule ubovu uliokuwa nao, utalipeleka garage, utahakikisha kwamba linafungiwa vifaa vipya na vizuri ambavyo vitalifanya gari liweze kufanya kazi vizuri zaidi. Halafu utafanya pia uboreshaji wa muonekano wa nje wa gari, ikiwemo rangi, sio nje tu, labda na interior design, ukafanya design fulani, ukarekebisha, ukabadilisha makava kwenye siti za magari, ukabadilisha baadhi ya vitu ambavyo mafundi wanajua namna ya kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo lile lile gari ulilonunua kwa gharama nafuu ambalo lilikuwa ni bovu na linaonekana halina thamani, ukalitengeneza na kulibadilisha na kulipandisha thamani yake, halafu ukalirudisha tena sokoni kuweza kuliuza kwa bei ambayo ina faida tena juu yake, tena faida nzuri sana. Hii itahitaji uwe na mtaji wako, nategemea ni mtaji wa kiasi gani, na inategemea pia mtaji unategemeana na aina ya gari ambayo unainunua. Kama unanunua Toyota Starlet, gharama yake haiwezi kulingana pengine na Toyota Harrier na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutegemeana na gari unayonunua na namna utakavyoifanyia ukarabati ndivyo ambavyo utairudisha sokoni na kuweza kuiuza na kutengeneza faida. So hiyo ni idea nyingine ya biashara ambayo unaweza kuifanya kwenye upande wa magari. Lakini vile vile idea ya nne kwenye upande wa magari ni kuuza magari yenyewe. Na bahati nzuri, unapotaka kuuza magari, si lazima, kwa wale ambao tunaona kwamba hatuna uwezo mkubwa, si lazima kwamba ununue gari ndipo uliuze. Unaweza wewe ukawa ni kama dalali wa uuzaji wa magari, ukaanzia hapo, ukawa ni dalali wa uuzaji wa magari. Wewe unaonyesha kwamba unauza gari, lakini hiyo gari haiko kwako, iko kwa mteja. Alimradi unakuwa umeshaikagua ile gari, umeshajiridhisha kwamba iko vipi na hiyo bei inayotamkwa, na kwamba unaweza ukamdirect yule mteja ukampeleka akaenda kuiona akaitesti na mkaweza kufanya biashara. Kwa hiyo wewe kitu kikubwa ni kuconnect kati ya muuzaji pamoja na mnunuaji wa gari, na wewe ukaweka faida yako, kwa sababu yule anayeuza atakuwa amekuambia kwamba mimi nauza kwa kiasi fulani hii gari yangu. Kwa hiyo wewe ukienda ukaweka top up let's say ya milioni 1 ama milioni 2 katika ile gari na ukafanikiwa kupata mteja, basi hiyo ndio inakuwa kamisheni yako ya wewe. Samanini kwa kelele, hatuwezi kuzuia watu wengine kupita kwa barabarani wakitangaza biashara zao. So very sorry for that, lakini niendelee kwa kumalizia kwamba unaweza ukauza magari kwa kupitia mfumo huo, kwamba sio lazima eti sasa uwe una yadi yako ambayo imejaa magari. Watafanya hivyo wale ambao wana uwezo wa mitaji ya kiasi hicho, kwamba anaagiza magari kutoka nje, halafu anakuja anayaweka kwenye yadi, watu wanaohitaji wanakuja wanachagua, wananunua. Huyo mwenye uwezo wa kufanya hivyo atafanya hivyo, lakini kwa sisi ambao bado tuko kwenye upambanaji, mitaji yetu haijawa mikubwa, unaweza ukafanya kuconnect wateja na ukapata faida nzuri sana katika biashara Ya uuzaji wa magari. Kikubwa tu uwe unajifunza kuelezea magari, kwamba uwe unaijua kwamba gari hii ina sifa gani, uweze kuielezea ili kuweza kumvutia mteja, uweze kumuonyesha kwamba ile gari bado ni nzima, inafaa na kwamba anainunua kwa gharama nafuu, itakuwa advantage kwake. Naamini mpaka kufikia hapa utakuwa umefurahia hii video ambayo nimeiandaa kwa ajili yako leo, nikishare mawazo yanayohusiana na magari. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, naomba ulike hii video, naomba unipe maoni yako, umeipenda, umeifurahia, kuna kitu umejifunza, kuna chochote ambacho utaweza kuchukua kwenda kukifanyia kazi. Na mpaka wakati mwingine tena tutaonana kwenye video inayofuata. Asante sana kwa kutazama. Bye.